Athari ya miziki ya Bongo Flava kwa kutumia nadharia ya kujifunza kwa utambuzi wa kijamii au Social Cognitive Theory. Nadharia hii iliasisiwa na Bwana Albert Bandura, ambapo yeye aliamini kuwa wanadamu wanajifunza tabia mbalimbali kwa kuwaangalia wengine na kuwaiga, yaani observational learning. Kujifunza huku hakuhitaji kwenda darasani. Unachohitaji ni kumwona tu mtu mwingine akifanya na wewe kwa kuiga utaweza kufanya. Mfano, watu waliotoka kijijini, yani nazungumzia waliotoka kijijini ndani ndani, wanapofika mjini na kumwona mtu wa mjini, hususan mtu wa mjini anayekubalika na jamii au aliyefanikiwa, wao wa kijijini humchukulia mtu huyo wa mjini kama kielelezo au role model wao, na hivyo huhamasika kubadili tabia zao ili wafanane na huyo wanayemwona, ili na wao waweze kukubalika kama yeye anavyokubalika. Kwa hiyo kwa kifupi, mambo mengine mwanadamu hafundishwi, ila ukifanikiwa kumshawishi mwanadamu huyo kuwa tabia fulani ni bora, basi ataiga tu. Hivi ndivyo miziki na wasanii wa Bongo Flava wanavyoiathiri jamii. Kutwa tunawaona wasanii kwenye video wakizungukwa na majumba makubwa, mali, magari ya kifahari na wanawake warembo. Lakini pia kutwa tunaona namna ambavyo jamii, hususan vijana, wanavyowakubali na kuwapenda hawa wasanii. Yaani tunaona wasanii wanavyopewa nafasi ya juu kabisa katika jamii, na pia tunashuhudia namna wasanii hawa wanavyopewa tuzo na zawadi mbalimbali kwa kazi zao. Sasa kijana anapoona mafanikio haya ya wasanii na jinsi wasanii hao wanavyokubalika katika jamii, ndipo kijana huyo anapotamani na yeye awe kama msanii huyo ili na yeye akubalike. Hatimaye kijana ataiga tabia za huyo msanii, ataiga uvaaji, uzungumzaji na lifestyle yake kwa ujumla, akiamini kuwa hiyo ndiyo njia ya kupata mafanikio na kukubalika katika jamii, kama ambavyo huyo msanii alivyofanikiwa na kukubalika. Kiufupi, wasanii ni kama role models au mashujaa ambao vijana wengi watazama na hata utamani kuwa kama wao. Jambo la kujiuliza ni je, hawa wasanii na kazi zao za sanaa ndio vielelezo bora ambavyo tungependa watoto na vijana wetu wafuatishe? Kama sio, basi ushauri wangu kwa jamii ni huu: badala ya kuwapa tuzo watu ambao si vielelezo bora, kama jamii tunapaswa kuwapongeza watu ambao ni vielelezo bora, ili vijana wakiona hao wanavyopongezwa wahamasike zaidi kuwaiga hao.